Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Hussein Bruno, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Leo hii tupo ndani ya Buguruni pande za Kidarajani, ambapo leo hii tutaenda kukutana na moja kati ya crew kubwa ambazo zinafanya mziki huu wa kasida na nashidi ambayo inakwenda kwa jina la Big Family. Basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, utafahamu mengi ambayo ulikuwa mwanzo huyajui. Karibu mpenzi mtazamaji. Naam. Hapa mbele yangu naweza kupata kuwaona watu, bila shaka hao ndio watakuwa wenyeji wangu katika sehemu hii ambapo Big Family inapatikana. Salamu alaikum maalim. Mimi naitwa Sheikh Hussein Bruno, sijui mwenzangu anaitwa Sheikh nani?
Naitwa Mzee Muhammad Pazi.
Muhammad Pazi. Maalim hapo.
Ramadhani Muhammad Sharif.
Ramadhani Muhammad Shaif. Sheikh, kwamba labda wewe katika kundi ile hapa la Big Family kuna uhusika wote au wewe tu ni mgeni mwenyeji yani katika maeneo haya?
Na mimi ni miongoni mwao na mimi ni afisa masoko, ila Big Family yenyewe ipo ndani humo.
Yeah. Iko ndani. Na maalim labda ndio unahusika na nini?
Mimi ni bwana fedha tunasema.
Bwana fedha. Sawa sawa. Basi acha kwanza nikaongee na mabwana humu ndani, maana ndio mmesema hapo humu ndani, si ndio? Acha nikaongee nao function kwa humu ndani, nitakuja labda kuongea na nyie mawili matatu ili tuweze kupata baraka zenu na tuweze kuondoka. Basi sawa. Haya, asante asante. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah. Vipi hali kaka?
Kwema shehe. Salamu. Salamu. Kwema kabisa.
Vipi hali?
Da, salama ndugu yangu, kwema.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu. Karibu sana.
Na ameshakaribia.
Karibu sana.
Asante asante sana.
Maana nyinyi watu wakubwa bwana. Zile ahadi tuko hapa tuko pale tukajua mfiki.
Na ndio maana tumekuja leo kupokea wito, unajua?
Basi karibu sana. Karibu sana na hii ndio Big Family na hapo ndo umefika nyumbani.
Haya, asante shwangu. Naiona kweli ni familia kubwa kama inavyojionyesha.
Karibu basi huko tutazungumza mali matatu.
Poa, asante. Asante asante. Big Family unasimama kama nani?
Kwenye lebo hii ya Big Family mimi ndiyo Chief Executive Officer, kimaanisha CEO. Na
Naam, yani wewe ndio CEO wa group.
mimi ndio CEO na ndio mkurugenzi mtendaji wa shughuli zote zinazohusu watu wote ambao wapo kwenye Big Family.
Mtazamaji wetu sasa hivi anaweza kana anajiuliza labda kwa nini kaitwa Big Family? Labda ungejibu kwa niaba.
Labda kwa niaba ya watu wote wa Big Family, imeitwa Big Family kwa sababu kwenye kundi hili ama kwenye lebo hii, yani imecomprise watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wengi sana wakada tofauti tofauti. Mfano wapo madaktari kwenye Big Family, wapo mainjinia, kuna wachumi, sawa, na wengi mfano wake. Ndio maana tukasema hii ni familia kubwa kabisa kwa maana ya Big Family. Ndani yake na watu wengi sana Big Family.
Sawa sawa.
Naam.
Nashukuru.
Karibu sana. Karibu sana na mafanani uliowafuata vigogo wanaoitangaza bendera hii ya Big Family wako hapo kama uliposalimiana nao, na umechukua tunu dhumu ya kuja kukutana na uongozi kwanza.
Ameshakaribia. Acha basi nika watu wazito.
Basi mimi nikuruhusu kwenda kuzungumza nao mawili matatu, utajua mengi kuhusiana na wao, utajua mengi kuhusiana na Big Family. Karibu sana.
Naam, hawa ni baadhi ya vijana ambao wanaiwakilisha Big Family kwa sauti zao tamu, sauti, mashairi na utunzi mzuri. Labda tungeweza kuwafahamu kwa majina yao kwa uchache. Sheikh, karibu.
Kwa majina naitwa Hassan Bun Shaame, na jina ambalo limezoeleka ni Bun Shaame katika huu uimbaji. Ni muimbaji katika hii kundi letu la Big Family.
Naam, naam, Sheikh.
Kwa majina naitwa Abdul Latif Rajab Abdallah, lakini kwa jina la usanii na almaarufu natumia kama Abu Dauda Rajab. Mimi
Bado kasida. Hapo mahali.
Kwa majina naitwa Muhammad Khatibu Ismail. Mimi ni mwimbaji wa kasida katika kikundi chetu cha Big Family.
Naam, naam. Kama ulivyopata kuwasikia utambulisho wao huo mfupi, vijana ni wazuri. Mimi kama mimi naweza kuwafahamu katika moja kati ya kazi yao inaitwa Ahlal Ramadhan, kazi ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Kiukweli mimi kama mimi nimeipenda. Usichoke na wewe kuitafuta ili uweze kujua vijana hao wamefanya nini katika Ahlan Ramadhan. Tuanze kwako Sheikh. Katika hii hapa kazi ya Ahlan Ramadhan ni kazi yako ya kwanza ama kuna kazi ambazo ulishai kuzifanya mbali na hii?
Katika Ahlan ya Ramadhani ni kazi yangu ya kwanza. Hii ndio kazi yangu ya kwanza tulienda kurekodi na wenzangu, yani hivyo.
Ni kazi yako ya kwanza. Yani kwamba kwa maana hiyo kwamba katika Big Family wewe ndo mara yako ya kwanza kuwa katika kundi kama ila Kasida na Nashdi, uko nje hukuwahi kuwa na kundi lolote?
Hapana, sikuwa na kundi lolote, ila nilikuwa tu chuoni tunaimbaimba pale, lakini sikuwa na kundi lolote.
Kwa maana kwamba Big Family ni kundi lako wewe la kwanza.
La kwanza kabisa.
Sawa. Sasa tukisema kwamba Big Family ndio kundi lako la kwanza, kuna vitu labda ambavyo umejifunza ambavyo labda mwanzo ulikuwa huna, umejifunza kupitia Big Family.
Vitu nilivyojifunza mimi vingi, ila nitazungumzia vichache tu. Vitu nilivyojifunza mimi kama kuimba, kwenda na biti, vitu hivyo nilikuwa sijui mimi. Na yani uimbaji, uimbe vizuri watu wakuelewe kabisa, yani hivyo yani sauti nzuri, upite hivi upite hivi hivyo.
Hivyo ndo vile vichache ambavyo umejifunza ndani ya Big Family kwa muda mfupi. Sawa, tukija kwako Maalim. Mimi kama mimi ama Watanzania wengine ambao wanafuatilia kazi za Kaswida na Nashdi wameweza kukufahamu katika Ahlan ya Ramadhani, si ndio? Bila shaka ni kazi yako ya kwanza kuifanya.
Naam, naam.
Kulikuwa kuna ugumu gani labda au ni experience ipi ambayo umeipata ulipokuwa mwanzo mpaka mwisho katika kuiandaa hapa Ahlan ya Ramadhani?
Naam. Changamoto katika kila jambo zinakuwepo, ila zinatofautiana tofautiana. Kwanza changamoto kubwa kama alivyosema hapa ndugu yangu, kwenda na biti. Maana kwenda na biti ni kubwa sana, jambo kubwa sana hilo. Ufuate na biti ile, na sisi ambao hatujawahi kutoa kazi, kuanza mwanzo na kwa mgumu kidogo. Lakini nashukuru mara ya kwanza, mara pili kidogo, hata sasa hivi nikikuwa biti nyingine na imani nishapata experience.
Na katika upande labda utunzi haikukusumbua?
Utunzi haujanisumbua.
Wewe ni mtunzi.
Ndio tulivyokaa kwa pamoja hapo. Tuliandaa jambo. Haikunisumbua sana kusema utunzi kwa sababu utunzi mashallah kidogo nipo vizuri.
Sasa hapo tukija katika swala la utunzi, labda nikaja mimi kijana sipo katika upande wa Kaswida na Nashdi, shehe wewe ni mtunzi, mimi kutunga sipo vizuri, nimekuja na nyimbo yangu fulani kali, labda miziki mingine tuseme tofauti na Kaswida na Nashdi, nikakwambia Maalim bwana, mimi nataka uniandikie, uko tayari kuniandikia?
Mimi kwanza ni kijana wa Kiislamu na nafuata yale ambayo aliyetuamrisha Allah, na jambo ambalo Allah amelikataza siwezi kulifanya, hata kama ukiwa ni ndugu yangu, lakini kwa jambo hilo utanisamehe, siwezi nikakusaidia.
Tukija kwako Maalim Bun Shaame, mimi kama mimi sijaanza kukufahamu katika hapa Ahlan Ramadhani. Maona mimi ni mdau ambaye ni mfuatiliaji pia wa hizi kazi za Kaswida na Nashdi. Mimi nimekufahamu tangu ukiwa katika kundi fulani, nisingependa nilitaje.
Ndio.
Labda ni kwa sababu zipi zilikufanya labda ukatoka kule katika lile kundi la Kaswida na Nashdi ukahamia huku?
Sababu ambazo zimenisababisha nitoke ni, unajua katika kila sehemu kunakuwa na preferences zake. Sasa katika kundi lile ambalo nilokuwepo, wao walikuwa na preferences zao, namaanisha kipaumbele. Walikuwa wana vipaumbele vyao. Kwa hiyo kutokana na mimi sikuwa kipaumbele, nikaona haina haja ya kuwepo sehemu hiyo kwa sababu si kipaumbele. Kwa hiyo nikaamua nije Big Family, na alhamdulillah hapa wote tunapewa kipaumbele. Nashukuru Mungu katika hilo.
Sawa. Ukatoka kule sasa katika hilo kundi ukaja huku Big Family. Ulikuta Big Family ipo hapo ukaingia ama ilikuwaje hapo kati?
No, Big Family imeanzia mbali. Imeanzia mbali kwa maana kulikuwa na struggle kabla ya kuja hiyo Big Family, kwa sababu haikuanzishwa muda mrefu sana. Ilianzishwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu. Nielewa vizuri. Na sababu iliyosababisha kuanza kwamba ilikuwa ni mimi nakuja humu nafanya mazoezi kutokana na zile hasira. Unajua mtu unapokuwa sehemu hujapewa kipaumbele, unajaribu tena, unakuja kwa nguvu nyingine. Kwa hiyo nikawa nafanya sana mazoezi humu na Akhirama, akaja ndugu yangu huyu Abu Darda, usiku wake nikazungumza na ndugu yangu Muhammad Khatibu. Kwa hiyo tukajikuta kesho yake tushakuwa watatu tayari, na Akhirama akawa ametusimamia hapa, akaja na CEO kwa sababu alikuwa ni mwalimu wangu pia wa masuala ya shule tuition, ananifundisha. Kwa hiyo tukaamua kwa nini tusiunde Big Family. Kwa hiyo ilipofika tarehe hiyo tukaiunda rasmi Big Family, na ndio tarehe ambayo hata katika usajili itakuwepo tarehe 9 mwezi wa 4.
Haya, ni kwamba hiyo idea ya Big Family wewe ndo mwanzilishi uliokuja na idea ya Big Family. Sawa. Sasa kama ulivyosema kwa uchache, umesema kwamba ulivyoanza wewe, akafuata ndugu yetu hapa Abu Dauda, akafuata ndugu yetu hapa nani umesema?
Muhammad ndiyo mkawa watatu, akaja CEO na watu wengine. Je, katika kundi lenu hili kuna mwanamke labda upande wa wanawake wanafanya hizi kazi?
Katika upande wa wanawake bado, ila CEO kwa sababu Big Family ni kundi changa, ameweka mipango hiyo CEO, na inshallah soon tutaanza kupokea watu wa sampuli hizo, kwa sababu ni Big Family, familia kubwa. Hatuna mwanamke ambaye anaimba, ila wasichana ni wapo, isipokuwa tu maandalizi, kwa sababu lazima waje sehemu wakute na vile vipaumbele, isije ikawakuta kama alionikuta mimi. Kwa hiyo waje hali ya kuwa wao pia ni kipaumbele. Kwa hiyo kuna mipango inaandaliwa, inshallah soon watatangaziwa.
Kuna tunajua ni vile wanawake kama wanawake waga wana changamoto zao tofauti tofauti. Nyie kama Big Family mmejiandaje kuhakikisha kwamba wanawake watakapoingia sasa katika crew tunaweza tukadili na changamoto zao vile ambavyo na wao wawe preference katika kundi?
Ni kweli usiopingika kwamba wasichana inakuwa ni changamoto katika kuwaongoza, lakini kama Big Family kupitia CEO anaandaa mipango mizuri, kwa maana watapimwa nidhamu, na nidhamu kupimwa maana yake lazima mtu aangalie mazoezi yake, tabia zake, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mipango ipo, na pia kutakuwa nafikiri na interview kwa ajili yao. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa na mipango vizuri, na hayo ni vizuri zaidi atakuja kuyazungumzia mwenyewe kiongozi, lakini baadhi ya machache ni hayo.
Shehe wangu, tunajua kwamba katika kila jambo ambalo mtu ama kijana waga analifanya, tunajua kwamba kuna ule ushawishi, umeona, wa nje ambao ameupata. Kwa mfano kijana sasa hivi ukimkuta anacheza mpira, atakwambia da, mimi natamani siku moja nije kuwa labda kuwa kama Mbwana Samatta labda. Labda wewe kama wewe, nani ambaye anayekuinspire, ambaye kila siku ukilala ukiamka unasema da, I wish siku moja nije kufika kama pale?
Mimi kiupande wangu mwimbaji anaonivutia hadi kwa sasa namuona Humudi Al-Khidri. Napenda sana anavyoimba na mimi nataka niwe kama yeye inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia nitafika.
Katika upande wa kasida na nashid, si ndio? Labda wewe ulikuwa ungependa ushauri nini ili kwamba kasida na nashid ziweze kukua, ziweze kwenda mbali zaidi na zaidi, kama tunavyoona katika hii muziki ya upande mwingine, wewe ungependa ushauri nini?
Cha kwanza nilikuwa naomba kwa waimba kasida wote tupendane, maana upendo ndo unajenga kila kitu. Kama wewe ukiwa unamchukia mwenzako ukawa huwezi kumsupport, naye pia hawezi kusupport, mwisho wa siku tunakuwa hatuwezi kulitimiza jambo ambalo tunalikusudia. Kwanza muhimu ni kupendana kwa wote, hilo ndo la msingi sana.
Katika upande labda wa wadhamini, labda hivi hauna ushauri wote
Wadhamini mpaka sasa hivi bado hatuna wadhamini, lakini tupo kwenye process hizo kutafuta CEO pamoja na viongozi wao wametuambia tusubiri, wapo kwenye harakati hizo
Nyie kama nyie Big Family mnajiandaa vipi
pamoja na uongozi wetu. Yani sisi na yani kuu na
Kuu nzima, support support ya nje.
support nje bado hatujaipata.
Changamoto zipi ambazo labda mnazipitia nyie kama nyie katika kujisupport nyie kama waimbaji?
Changamoto kwanza ni masuala ya pesa. Pesa mpaka kuingia studio unakuta pesa, na pesa unakuta aba kubwa. Kwa hiyo kabla hujaingia unatakiwa kwanza mwenyewe kwanza ujiwekeze upate pesa ndio uingie. Kwa kuwatafuta pesa na mazoezi unakuwa ni changamoto fulani hivi inatufinya sisi kama sisi.
Naam, hayo ni machache ambayo ndugu yetu Abu Dauda amejielezea kwa ufupi. Amejielezea kwa ufupi lakini kajielezea katika strong point. Nadhani wewe kama mpenzi mtazamaji una hamu kubwa kuweza kusikia labda ndugu zangu hapa nilokaa nao wamefanya jambo gani katika tasnia hii ya kasida na nashidi. Nadhani unatamani kusikia kile ambacho wanacho ndani yao vijana hawa. Basi karibuni mashehe, wananchi wawasikie.
Ni mwezi wenye thamani, kautukuza manani, imeshushwa Qur'ani, fahari kwetu jamani. Ni mwezi wenye thamani, kautukuza manani, imeshushwa Qur'ani, fahari kwetu jamani. Ya Tawwab, tub alaina.
Kama ulivyosikia sauti zao nzuri, sauti za kumtoa nyoka pangoni, wamezitoa vijana hawa na tumezifurahia kwa ufupi. Kwa sasa hivi labda tungeweza kumuona labda CEO wa kundi aweze kutuambia labda vijana hawa kama tukitaka kuwapata tuwapate kwa njia gani na tuweze kufunga kipindi.
Naam, vijana hawa wa kundi hili la Big Family unaweza ukawapata kwa kupitia YouTube account yetu ambayo inafahamika kwa jina la Big Family, lakini pia kwa shughuli labda kwa na kazi yako na nini, unaweza ukawasiliana moja kwa moja na uongozi kutumia namba ya simu za CEO mwenyewe ambaye kwa sasa ndio anashughulika na masuala hayo, nambari ambazo ni 0712 04 60 03 kwa watumizi wa Tigo, lakini kwa ambao wanatumia mtandao wa TTCL pia wanaweza kutupata kwa kutumia namba ya 0736 04 60 03. Lakini kwa wale wa Halotel wanapatikana kwa namba za 0626 51 53 43. Lakini kwa wale wa mtandao ule wa Airtel wenyewe wanaweza kutupata kwa kutumia namba za simu za 07 0688 992294. Nafikiri kwa mawasiliano hayo Big Family utatupata.
Sawa sawa. Sasa kabla sijafunga kipindi, labda ningeuliza swali la mwisho kwako.
Naam, karibu.
Tunaona kwamba makundi mengi waga yanaanzishwa, umeona, na tunaona makundi hayo huwa haya survive, yani hayachukui muda mrefu, si ndio?
Kweli.
Wewe kama kiongozi unahakikisha kwamba unafanya nini ili kwamba Big Family iwepo, izidi kuwepo na tuweze kuona mambo makubwa mazuri zaidi na zaidi?
Actually ulichosema ni kweli kwamba makundi mengi yamekuwa yakifa, lakini sababu ya msingi kwamba makundi hayo yanakufa vipi ni kwamba yanakosa uongozi uliokuwa madhubuti. Kwa maana hiyo Big Family imejidhatiti, imejiandaa kuhakikisha kwamba inawasupport vijana hao kufikia malengo yao, kwa sababu wao wana future zao kwenye masuala mzima ya kaswida na nashid. Kwa maana hiyo Big Family inawaandalia vitu vingi, uongozi unashughulika nao kwa vitu vingi kuhakikisha kwamba hawakati tamaa, wanakuwa na nafasi ya kufanya vitu vizuri zaidi.
Na kama ulivyoweza kumsikia CEO wa Big Family ameelezea jinsi gani ambavyo ukitaka kuwatafuta na jinsi gani ambavyo unaweza ukawapata. Basi usisahau kuwafuatilia vijana hawa, kwani kazi nyingi zinakuja kutoka kwao. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya DDAY TV ili uweze kupata update zetu za kila siku ambazo tunakuwa tunakuletea. Maalim, basi acha mimi nikuage shehe wangu.
Basi karibu sana.
Aya, mimi nashukuru. Asante, asante, na tutazidi kuonana tena. Maalim, kwa heri. Aya, aya. Naam shehe. Asante, asante. Basi sawa shehe wangu, tutazidi kuonana.
Basi karibu sana, tuko pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha On the Board, tumemaliza kufanya interview na ndugu zetu wa Big Family ambao wanapatikana katika Madrasatu Anwari fi Sabilillah. Usikose kuwa nasi mpaka muda mwingine, kwaherini.